Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandisha hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
besti.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
So kufika huko, madhe ndo huyo amenijamia, kuna vile naweza acha bibi mwenye ako na ball naenda kwa side chick nini. So imeleta issue.
Cause my mom, okay, my mom ana expect tukuje na your elders, watu wakubwa, juu huwezi kuja kuongelesha mamangu hivyo tu kulingana na vitu zenye umefanya. Honestly speaking, huwezi kuja tu.
Hello guys, ni Raf ndani ya The Raf Show and thank you so much guys for your support and subscriptions. Tunaelekea Ngirimbao subscribers and this is a new year na new things. Na sasa hapa niko na couple Eva na Steve bwanake. So leo Stevo ndiye ameniita. Leo ni yeye amenitafuta, nikatafuta Eva, lakini I think kila kitu iko sawa. Eva alishamu unblock, ni kweli? Yeah, Eva I think wamekuwa wakicommunicate but Stevo aliamua tu aniite. Kuna something anataka niambie, naambie Eva. Sijui akumwambia kwa simu ama, but tutajua leo. So guys, manze keep subscribing and thank you so much kwa vile wengi wamekuwa wakitamani Eva na bwanake waweze kurudiana. And tunashukuru sana, maombi yenu ni kama imetimia na things zinaenda vizuri. Sasa sijui upande wa wazazi wao kama tayari washaelewana ama bado, ndio tunataka kusikiza leo. Eva, mambo?
Poa.
Uko fresh? Hali inaenda, unaendelea aje na kiafya, mtoto?
Mimi niko tu poa, mtu yako sawa. Tunajikaza tu, tunashukuru Mungu.
Stevo, kwaje?
Yeah, niko fiti, niko fresh.
Uko fresh? Saizi stress bado uko nayo ama ilipungua?
Inapungua na tena zingine zinalipuka, ni noma tu.
Yaani inapungua, zingine zinalipuka. Kwani tena shida ingine imetokea? Okay, sasa thank you so much manze umeniita na ndio hivyo tumekutana. Sasa tunataka tu tusikize hiyo maneno yenu, kama maybe mmesort out things, mmerudiana pamoja, siwezi jua. Manake sija communicate na Eva since tuachane na nyinyi. So leo manze, alafu pia kuna wasee wengi sana wanatamani manze hii ndoa yenu iweze kurudi, muachane na Natasha. Aswa wewe wachana na Natasha, story ya huyo msichana mweke kando, manake yeye ni homebreaker. Haja yake ni aone Eva anaumia. Lakini tunashukuru Mungu kwamba sijasikia chenye inaendelea tena tangu hiyo siku. Sijapigiwa simu ama sijapata message yoyote kutoka kwenu. So I think kila kitu iko sawa. Eva, nani amekuwa akupigia?
Mimi amekuwa akinipigia. Tanasha. Natasha yani.
Natasha. Anakupigia aje sasa?
Even with a new number I have to I even wanted to change my line. Ananipigia na my new number. Hadi sasa if you call me with a new number, actually I won't receive because I always think ni yeye.
Oh.
Ever since ile siku akatai kupima the pregnancy, she has been disturbing. Hata nilimwambia. Mpaka kuna siku amepiga, auntie yangu ndio akareceive and she talked nonsense.
Aliongelesha aunti yako vibaya.
Ya si unamjua tu venye anaongeanga tu
Sasa okay, nini haswa anataka kwako na tayari mlishamalizana na yeye?
Ananiambia if I won't convince hubby and atupeleke si wote, sitakaa na amani.
So yeye haja yake ni anataka apelekwe home kwa kina Abi.
Yeah, ashaniambia mpaka she has made a call. Sijui parent wanangoja. I don't know if it is true
Okay, amemade a call wapi, kwao ama kwa kina Abi?
kwa kina huyu. Sasa sijui ama ni ukweli ama ni uongo juu mi si mtu kushinda eti nikishughulika na stori zake sana. So hata sikumuuliza, nikamwambia okay, ni sawa, hiyo ni yenyu. Akaongelesha auntie yangu vibaya. Auntie yangu ni mtu wa hasira. Akaongea na yeye mpaka we are planning to twende kwa chief ama tumreport kwa Safaricom. If she use another number, sasa ni kushikwa tu atashikwa.
We, huyo basi anafaa kufanyiwa kitu. Acha nini. I told you to change your number. Ama bado hamjamaliza kusolve hii issue yenu?
Okay, singe change number hivyo haraka cause that number ndio nilikuwa naona watu wengi wanajua hiyo number. And I can't change number because of one person. That's for me, mi siwezi change number juu yake kwa sababu mi hakuna kitu yenye ananidai ama kitu mi namdai, mi hakuna kitu namdai na hakuna kitu yenye mi ananidai. So singe change number cause I have so many numbers that and so many people wanataka kunifikia na hiyo number. Kwa hivyo nikisema nianze kuchange number saa hizi nitaharibu vitu mob.
Kweli.
Anza at my condition saa hii sifai kuanza kuchange change number. Maybe after I give birth ndio nitachange, nikuwe nisha update watu na change number.
Okay.
Lakini kuchange saa hii kwangu ni ngumu.
Nimekuelewa. Sasa yenyewe kama hiyo namba ni yenye umekaa nayo na wazazi wanajua, watu wa familia wanajua, alafu na condition yako, just kaa nayo kwanza. Huyo msichana atakucall, ukisikia tu ni yeye block. Kama ni text yake block. Yaani
Unajua shida hatumii one number. If it is one number.
oh.
Actually nimeblock number mob sana, amepiga piga mpaka hadi I get tired of blocking. Leo atapiga na hii, sasa juu amejua umejua hii anaacha. Like kesho apige na ingine, kesho kutwa apige na ingine, like hatumii namba moja. Mimi hata nashangaa. Kwani ye na watu wa Safaricom wako na deal? Juu namba anapiga nazo ni mingi. Na ukipiga tuseme mmeongea na yeye yes ye nini nini nini, upige the next minute inachukuliwa na mtu mwingine, upige then inachukuliwa na mtu mwingine, even you're like yo. Anyway, ni utoto bado wako nayo, hiyo ndio tunaweza sema.
Yaani tutajaribu, mimi mwenyewe nitamtafuta huyo Natasha. Manze ni try kumuona. Manake si tuliachana na vizuri, yeye mwenyewe ndiye alikataa kupima. Alikataa kupima, akasema akona issue zake na okay, alishapima yani. So mambo yake tuweke kando. So leo tuko hapa na nyinyi wawili. Issue ya huyo msichana tuachane nayo, tuko hapa nyinyi wawili tunataka kusikiza chenye Stevo ameniitia hapa, manake tuko eager sana kusikia. Stevo, sasa unataka kutuambia nini? Ni kitu gani inakuwasha sana ama ni kitu gani inakuuma? Manake umesema stress zinaongezeka tu zingine.
Unajua kwanza unaongelea hiyo story ya Natasha.
Natasha.
Manze nasikia tu naumwa tu sana. Sijui action gani I should take.
Natasha.
Juu this lady akifika home, kuna time alitisha hapa atapiga phone, sijui atapiga simu home. Alifanya tu hivyo.
So alicall home kwenu.
So mi kufika, yeah,
So ni reality alipiga simu nyumbani.
alipiga. So she's messing up. Anani mess up mbaya sana. Nimekaa tu hadi nachoka, tunafikiria tu kenye naweza fanyia huyu msichana tu atoke out of picture. Which nikipata solution, mi naweza nice tu sana.
Okay. Solution wewe unaona unaweza come up na solution gani ya kufanya huyo msichana asikuje kwa familia yako?
I think sasa mahali imefika, tutapeleka tu kwa authorities, si ndio? Okay. Hata kama ni kwa chief. Acha ni juu nimejaribu hadi mimi nimekuwa hadi mkali kwake wapi. Sijui ni kichwa ngumu ama ni ujinga ako nayo. But I'm thinking of a solution. Inaitwa permanent solution kudeal na huyu msichana juu aliniharibia home sana.
Alikuharibia kwa njia gani labda tuambie. Unajua hapo hiyo ndio sasa issue tunataka kujua sana sana. Ni nini alifanya mbaya?
Okay, si nilikwambia naenda home. Nilienda home. Kufika huko,
Ulienda home vile ulikuwa unatuambia unaenda ushago kwenu?
yeah, nilienda hata nilirudi I think ni jana. Bado hata hiyo fatigue bado niko nayo. So kufika huko, madhe ndo huyo amenijamia, kuna vile naweza acha bibi mwenye ako na ball, naenda kwa side chick nini. So imeleta issue noma sana.
Na hizo habari Natasha ndiye alifikisha huko kama nani mwingine alifikisha huko?
Oh, kuna there is a time bro yangu mdogo alienda home akapigia madhe kila, akaambia madhe kila kitu. So
Bro yako alijua aje?
si tulikuwa tunakaa naye
Yake mdogo si ni ule mwenye alimwagia maji juu ya Natasha.
Oh, nilisikia story ati ulifukuza bro ukamwagia maji juu ya Natasha. Ni huyo. So alienda nyumbani kusema sasa.
Unajua last born lazima aende alilie mama yake. But nilijaribu kuwasikiza niwaambie hizo mistake tu mtu nilifanya na nimesharekebisha, but kidogo madhe alikuwa amewaka, so nikampatia space angalau ajue nimechange, juu unajua ukiambia mtu umechange anaona tu ni kama ni mdomo tu. Yeah, so hiyo ndio challenge nimekuwa nayo. So hadi nashindwa juu nimeshinda nikifikiria sasa step gani nitadu, hadi ndo maana nimekuita hapa na wife hapa hivi anisaidie hata mimi kufikiria. Hata kama tunaweza enda kwa nini, juu sasa madhe vile umeleta noma, kama tunaweza enda kwa paro wake tusort tu tumalizie hii issue, juu mimi nataka move in na mimi. Nimechoka kukaa solo bana. Hii unajua ukikaa peke yako stress inakuwa mingi.
Ni kweli. So unataka kwenda kwa wazazi wake peke yako bila wazazi wako?
So kama inawezekana, that is. Juu mimi sahii nime
Hiyo ni kitu impossible. Haiwezekani. Hiyo hata kaa nakupendaje haiwezekani. 'Cause my mom, okay, my mom ana expect ukuje na your elders, watu wakubwa, juu huwezi kuja kuongelesha mamangu hivyo tu kulingana na vitu zenye umefanya. Honestly speaking, huwezi kuja tu home tu hivyo. So maybe sasa mimi ndio tukuje kwenyu, I talk to your mom. But before nikuje kwenu, we mwenyewe uko usha sort out hiyo kesi ya Natasha, 'cause to me I will get her arrested, and you know me, I don't give empty threats. Unanijua? Mi huongea straightforward.
Hiyo story ya Natasha, mi hata kama ni akishikwa, mi hadi mi nataka tu kwanza nataka niende kwa chief. Juu obvious mi naye siwezi piga, siwezi anza kuja kuwa violent kwake mara sijui nini, hiyo siwezi. So nataka niende na nimpeleke kwa chief tuone kama ataondolewa hiyo ujinga na serikali, juu sasa mi naye amenisumbua akili sana. So umetoa idea poa, kama unaweza ongea na madhe, hey, on my behalf, mi nitashukuru tu sana manze.
To talk to your mom on your behalf, you know she always listens to what I say. So kuongea naye si shida. Shida ni how will you get Natasha out of the picture? 'Cause I can come niongee na mama ni I understand. 'Cause hakuna mzazi mwenye haelewangi watoto wake, si ni ukweli?
Ni kweli.
Yeah, I want, but hata pia mimi nataka mtoi wangu akikuja at least anaona babake, anaona mamake, anagrow akiona familia yake hapo around na anapata knowledge ya wazazi. Naweza taka hivyo. Lakini sasa kusema mi nitoke, wewe ukuje tu home ati we talk nini nini, juu unajua sasa ukikuja uongee na mamangu hakubali, yes, tuseme sasa umekuja umeongea naye amekubali, vitu zifanyike, ataanza kusemaje? Ndio maana alikataa kuleta wazazi wake juu anajua atafanya nini? Atafanya hivi. So first of all, sort your cases with your parents, with Natasha. Mimi kivyangu mimi naona nikimsue for real. Na hata before nimsue nitakuwa nimemchapa, nitakuwa nimemtandika.
Na wewe unanijua tu mimi nikianza yangu ishangi.
So mi na
So we malizana na yeye, mkimalizana tell me nitaenda kwa mama, nitaongea na mama.
so kwa hiyo story ya Natasha, mi hata sitaki uingilie, wewe nataka tu ushughulikie tu care yako na mtoi, si ndio? Hiyo story namaliza. Hiyo sasa hata kama mbaya mbaya nitaimaliza. Hiyo na that's for sure. So another thing, sijui Raf kama unaweza nisaidia hapa.
Aje sasa?
Juu unajua, si unajua last born ni mtoto wa mama. So sijui kama unaweza ni reconciliation na bro maybe.
Yeah, last born. Sasa nikuulize bro, amuelewani na bros bado?
Ah, tuelewani.
Amefanyia brother yake madharau sana, hata pia mimi ningekuwa brother yake. Fanyia brother yake madharau. Mnaambiangwa damu ni zito kuliko maji, mwenyewe mnaona ni kama maji ndio mzito kushinda damu. Fanyia brother yake madharau mbaya sana. Hiyo hata hiyo time akitupa manguo nje si brother yake alikuwa hapo.
Akikutupia.
Si ndio akiziweka. Anyway, acha tuseme aliyopita alipita. Sort out your issues, your family issues. Na I hope umelearn. Hope umelearn. Sasa hata ikue nini, acha nikwambie hata pia mimi nikuje nikue aje mzuri kwako, nikue nifanye nini. Mimi ni mtu wa nje, that's all. Umenileta kwa familia. Your family will always be there for you no matter what. Na nimeishi kukuambia hiyo kitu. Familia ni kitu ya maana sana. Wewe ushaiona hata tukigombana na sistangu nikimuinulia mkono? Ushaiona? Siwezi jaribu hata kuinulia. Acha sistangu mkubwa, hata ule mwenye anani, ule mdogo kabisa. Siwezi karibu, hata siwezi fikiria kumfanyia hivyo. Lakini wewe ulikuwa unaona huyo ndio Mungu wako, sasa unajionea.
Sasa bro, wewe unataka nikusaidiaje kuhusu huyo bro wako mdogo? Mimi kwanza ni maybe mlishaongea na yeye mkamaliza.
Hata hataki kumuona.
Eh?
Hataki hadi kumuona.
Huko mna communicate na bro wake.
Eh.
Eh? Eh?
Ni noma.
Sasa unataka nikusaidie aje hapo?
Kama unaweza mconvince, hata kama ni ku nini. Juu mimi najaribu kumwomba msamaha man. Bado imekuwa ngumu. And yeye akinisamea, I'm very sure yeye si unajua, yeye akiambia tu madhe kitu, madhe pia atamsikiza.
Oh, so unataka kwanza ni kureconcile na bro wako ndio at least bro aweze kuongea na madhe, madhe akubali kufika kwa kina
Hivi kusikia maneno yangu. Juu madhe sasa hataki kusikia story yangu.
oh, ndio sasa hata ukimwambia issue ya kina Eva kwenda kuongea na mama Eva ama wazazi wa Eva ndio akubali.
Anaweza nini. Juu sasa nimefikiria, nimejua nimejaribu kufikiria kuweigh options. Manze, nime run out of options. Juu nimekaa home karibu 3 days. Najaribu tu kuwasikiza, imeshindikana. So, mi kenye, eh?
How about na huyu bro wako anaongeaga na Natasha?
Natasha,
Hiyo.
Eh?
sidhani.
Huyo hata haezi, anachukia Natasha.
Oh, anamchukia.
Kwa familia mzima huyu ndio mwenye hata sidhani ama Natasha hata anaweza fikiria kukaribia kufika kwa hiyo nyumba, hata anaweza muua hadi. Huyo mtoto I know him. He can't. The way amesimama na mimi throughout this whole situation, amekuwa akiona from beginning to end. Amekuwa akiona na madhara unafanyiwa nini zote, amekuwa na mimi. Sasa haezi, anachukia huyo msichana guy, huyo hata anaweza muua.
So kumaanisha Steve alimwagia maji na kumfukuza. Kumaanisha labda kuna vile huyo bro alisema kuna jambo alifanya ndio umfanyie hivyo, ama nini alifanya, ama Natasha ndio alifanya mpaka ukaamua kufanyia bro wako hivyo.
Yeah, kitu ilifanyikanga, I was the one nilimpigianga nikamwambia, akaniuliza how are the things zinaendelea aje. Nikamwelezea, nikamwambia imefika at a point I've been chased. Naambiwa nitoke kwa hao ama niachwe peke yangu with an empty house. Akaniambia anakuja, akakam hadi home, akaita huyu. Huyu naye kuitwa alikuja na Natasha. Wapendanao akakuja akakaa hapo, wakaanza kutuonyesha venye anajua mapenzi nini nini. Brother yake kujaribu kumuongelesha, he slapped him. Juu unajua sasa huyu ndio mkubwa.
Ule ni kadogo, ndio mdogo kwao. Akamslap. Brother yake akakuwa na ile hasira, nikajaribu kumuongelesha, ndio hapo sasa akatufukuza nje. The next thing si tuliona ni manguo zimetupwa kwa sink, kumechotwa maji, si hata tulikuwa tunadhani anachota maji aende kwa bafu.
Mm.
Brother yake akiwa amenishika akamwagiwa maji.
Wow.
Mi okay, kenye ilisha happen ili happen na regret everything and mi niko already nilisha inaitwa kubend low and wenye wanafaa kuomba msamaha nimewaomba.
Mhm.
Wale wenye ilikuwa nifaa ni cut off, nime cut off though bado wanasumbua. So mi story ya past though ndio kenye nilifanya ilifanyika ikauma watu, but sahizi to move on, si ndio?
Mm.
Yeah, na moving on ndio sasa ndo nataka reconciliation.
Mm.
Hiyo moving on ndo nataka Natasha hata kama by the time before wazazi wakuje kukubaliana na sisi, atoke kwa auntie yake, si ndio?
Mm. Mhm.
Akuwe tu karibu na mimi, ile pressure ya uko aje mara kuwa worried angalau itapungua kidogo, si ni kweli?
Yeah.
So hiyo pia ni kenye nilikuwa nimekuja kuomba kurequest kama naeza kubali amove in tukisort out hizi issues juu enyewe naboeka tu sana kuwa solo manze.
Mm. Mhm. Eva, Stevo ana deserve hii forgiveness na ana deserve pia kuwa na mke wake karibu. Sijui kama chenye umesikia chenye amesema.
Nilisema hiyo nyumba kaa ni kuingia ni wazazi wataniingiza and I was serious about it. Siwezi fanya mistake yenye nilifanya tena Raf.
Mm.
Yes, kumpenda nampenda, namvalue, namrespect. That's why hata venye alinifanyia sikumpeleka kwa authorities.
Mhm.
But kurudi kwa hao, kwa nyumba. Aende kwanza ashift, tuongee na wazazi. If everything goes well, wazazi wakubali, wazazi ndo wataniingiza kwa hiyo nyumba.
Mhm.
But si mimi nichukue nguo nirudi kwa hao. Nitakuwa kitu ya kwanza nitakuwa na disrespect wazazi wangu. Nitakuwa na disrespect auntie yangu, and you saw the last time the way she was angry. Sahii at least sahii hata ananisikiza, ananipatia secrets nini, unaona?
Mm.
Tumerudisha ile trust imerudi. Sasa siwezi taka kuibreak tena. I love to go back, yeah.
Sasa trust na auntie yako.
I love to go back to the house. I love to be with my husband. But honestly speaking, haiwezi hivyo venye anataka. Sasa yeye kwanza sort out the parent things, huo ndo atanileta kwa hao.
Mm.
Akumbuke baraka inatokanga wapi?
Kwa wazazi.
Yeah. So si kwa ubaya lakini si kwa madharau ama nini, lakini kurudi kwa nyumba.
But utarudi things
Yeah.
bora tu wazazi waongee.
Bora wazazi wenyewe tu waseme wamekubali na wenyewe ndio wachukue vitu, sasa tunaenda na hivyo. Nitakubali.
Steve, unasikia venye I think Eva ako na point. Manake hataki kumove kwako saizi. Ulishamtupia nguo nje, ukamwagia maji nguo, au ukaweka maji kwa ukaweka ukatupa vitu zake kwa sink, but I think chenye anasema ni kama ina make sense. Manake kutoka tu kwa auntie kuja kwako, alafu tena wazazi tayari alishaambia wazazi kwamba umemfukuza, na alishaambia wazazi wake pia wanafaa kumeet na wazazi wako waongee kuhusiana na hii mambo. Wazazi wakisikia tayari uko kwako, hata hawatashughulika na kuongea na bado sisi, wewe unajua unatafuta ile love ya kutoka kwa wazazi wake, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Sasa unajua wazazi wake wakimeet na wazazi wake, kuna possibility ya wazazi wa Eva kukukubali tu kabisa.
Hata akikuja, unajua kitu ya hamjai understand wanaume. Okay. Like umekuja na wazazi kwa kina msichana, umekuja na wazazi, sasa umekuja introduction and talking and knowing the family.
Mm.
Hawa wazazi kitu ya kwanza hukuheshimu, juu anaonanga kitu ya kwanza umepatia nini? Umepatia wazazi wako heshima.
Mm-hmm.
Sasa kusema yeye mwenyewe anajileta, ukweli wataona nini? Wataona yeye aheshimu wazazi wake, kaa aheshimu wazazi wake, atakuja kuheshimu wazazi wa msichana.
Plus Watafikiria pia maparents wake hawakupendi, hawakutaki ya.
Hawanitaki. Eh, sasa ile yenye yeye amekuja na wazazi wake kwetu, wamekaa, they talk, itakuwa ni something good and something better. Yeah.
Okay, nimesikia hiyo nini iko na point. Hiyo point iko hivi, eh.
Mm.
So already alishaniambia ataongea na mom.
Mhm.
So acha ni hold on to that. Nione kama akiongea na mom things zitakuwa better.
Mm. Mhm.
Na tusort hiyo issue na bro.
Mhm.
From there I think juu madhi akikubali, madhi tu akisha kubali tu things ziko zinaenda sawa, haizi kataa kukam kwenda kwa parents wa huyu.
Hawezi kataa.
Haiwezi kataa. So let me acha tu work out kwa hiyo, si ndio?
Mm.
Tuone vile itakuwa. Hata wewe pia ukiwa unaweza convince kuongea na bro, reconciliation work.
Mhm.
Si nitakuwa nashukuru tu God, si ndio?
Mm. Mm.
Juu manze mimi naye nimechoka, mimi nataka sahii move on na my life, eh.
Kabisa.
Niko na familia yangu, kila kitu iko fiti, mtoi kama apate family iko happy.
Mm, kabisa.
Eh, so hiyo ndio kenye naomba hata mimi.
Mm.
Na hiyo ndio kenye na wish.
Mm. Ita happen, itakuwa sawa. Na sisi pia tuna wish tu, yani ama tunaomba tu even after Eva kuja kwako na mrudiane kila kitu ikuwe sawa. I think Eva, hizi vitu za mambo na sijui mabesti kuleta kwa nyumba zita stop.
Siwezi hata jaribu, hata sitaki hata marafiki.
Mm.
Acha ikae.
'Cause hii tayari
Not even, okay, not even a bestie. Don't even talk about a bestie, because about a bestie nilisha cancel. Even a cousin kukuja kuniambia I'm sleeping at your house, my friend. Iwezi. Sahi nimejishika hivi.
live your own life na familia yako.
Sahi acha hata kama hata kama ni kuscroll na scroll nikifanya kazi zangu za nyumba, acha nifanye. Lakini tu maneno, nimejifunza.
Mhm.
Nimelearn the hardest way.
Okay.
Yeah.
I think hiyo ni lesson nzuri sana umelearn. Manake kuleta marafiki kwa nyumba, macousins, vitu kama hizo. Manze sisi ni wanadamu. Kila mtu anakuwa na temptations ziko. Unaona? Na pale acha tu nisiongeze vitu mob lakini watu wanaelewa chenye huwaga ina happen. So hata wewe Stevo, Eva akirudi home, please mpe zile, yani mpe kila kitu chenye mwanaume anafaa kupea mwanamke. Mm? Atakuwa tayari kuna mtoto. Najua love itakuwa, si ndio? Love itarudi like before. Trust yake, okay, fanya juu chini trust irudi kama kitambo. Juu yeye unajua vile chenye umemfanyia hata maybe umesema umetoka umeenda mahali, umemwacha kwa nyumba. So, ai, na huyu ameenda wapi? Asikuwe na ile wasiwasi. Mpe ile love yenye kama kitambo. Unacheki? Na pia utuassure kwamba hiyo kitu haitai happen tena.
Hiyo naye okay, manze mi manze nimelearn from my mistake, eh.
Mm.
Na hata kuna wase wanasemanga kufanya makosa si mbaya, kurudia kosa ndio mbaya.
Mm.
So mi manze hiyo siwezi rudia juu nimelearn. Mi nataka ku build familia yangu imove fit. Ndio maana hata nachukua hii initiative hata kaa nafukuzwa home bado nang'ang'ana tu, hata kaa nini imefanyika bado nang'ang'ana tu, unaona?
Mm.
Juu nataka kubuild hii familia yangu ikuwe fiti. Nataka nikae na wife yangu, mtoi yake kama anapata ako kwa anaraiziwa na a happy family, si ndio?
Ni kweli.
So mi assurance ya
Mm.
mi Eva mi nampenda and that's why nang'ang'ana hivi.
Mm.
Juu ingekuwa simpendi singekuwa na strain hivi, si ni kweli?
Okay. Ni kweli.
Yeah, so
Yeye pia nilisikia ile siku ya kwanza. Yeye pia anakupenda. Juu nilisikia kuna wakati haukuwa na job, yeye ndiye alikuwa anashughulika, mambo na nyumba, nini. Si ni kweli Eva? Yeah, sasa napenda hiyo story tena ianze tena upya, unaona? In case kuna shida yeye ako huko anakusaidia, in case yeye ako na shida wewe pia uko huko. Kusaidiana, hiyo ndio inakuwa inaitwa happy family.
hii
Hadi majirani wanatamani, unaona?
ita come through.
Si ndio? Sawa.
Si ndio?
Sasa wewe utaniconnect na bro.
Utanipea juu hiyo ndo issue nitafanya next. Nitajaribu kusolve hiyo mambo yako na bro. Sijui kama asharudi huku.
Yako Nairobi.
Sasa ako Nairobi? Oh.
Tulikuwa naye jana.
Alikwambia? Mlikuwa naye?
Eh?
Ah, basi mtaniconnect naye, mtanipea tu namba yake nimuite tu, nikimuita nitakuita pia kama at least tupate hiyo reconciliation ikuwe sawa. Ndio sasa muende muongee na mzazi vizuri, mambo ikuwe sawa, si ndio? Mambo na Natasha mwachane nayo, build your family first, sawa?
Hapo sawa.
Achana na yeye, issue yake, story yake nitafuatilia polepole, aache kuharibia familia yenu juu ile mimba si mimba, ile ni kitu imebandikwa tu, unacheki?
Hiyo story yake
Sawa, sisi tunashukuru sana manze kwa wakati wenu. Na nawaombea sana hii familia yenu manze. Hata siku moja mtakuja kunikumbuka siku moja, si ndio? Mtoi akija na mnaniita tu, "Hey, Raf, ulifanya nikaweza kuona mtoto wangu tena."
hadi
Unajua ile time manze ungeona mtoto wako. Hata huyu Eva sidhani kama angerudi. Mungu tu amesaidia tu hii shida imetokea hapa karibu karibu. Yaani okay, kashetani sijui tutaweka aje.
Achana naye huyo.
Sijui tutaweka aje. Juu Eva alilia sana. Na alisema hata amewapea hata kwanza niliambia Natasha mtamaliza 2 weeks. Ni kama Mungu alikuwa na yeye. Hii haikumaliza na 2 weeks, ni days. Ukweli ukajulikana kwamba Eva
Machozi ya mama mchanga. Machozi ya wazazi ni mbaya.
kwamba Natasha ana cheat, unaona? But Mungu ni nani? Mungu amesaidia saizi naona things are well. So
hata mi naweza kwanza before naweza shukuru mazee. Juu haingekuwa wewe, okay. Nili bad way but umeng'ang'ana, umeng'ang'ana convince Eva vitu kaa hizo. Umeng'ang'ana hii kitu imefika mahali iko. Sahii tunaweza kaa tu smile, si kitu fine.
Ni kitu fine.
So naweza shukuru tu kwa job unado, si ndio?
Ni kweli.
Na God azidi kubless, eh?
Ni kweli kweli.
Safi.
Sawa, nashukuru. So guys, thank you so much for watching and manze keep subscribing. Let's share this video ikuwe lesson kwa watu wengine. Chenye ina happen hapa manze, usiweke rafiki kwa nyumba kama unajua uko na familia yako. No, kaa tu kivyako na bwana wako ama na bibi yako. Usilete party ingine kwa nyumba, tunaiacha kwa nyumba. So tukutane kwa next video. Let's subscribe tufike 20K subscribers.